Wapendwa, kuna jambo ambalo lilinichukiza sana na ni jambo ambalo linaniuma mpaka leo. Kuna historia, huwa napenda sana kufuatilia historia by the way. Wale watu ambao wanapenda kutoa historia zao, maisha yenye wameishi. Huwa napenda sana kufuatilia kwa sababu huwa najifunza mambo mengi. Katika maisha, tunajifunza kupitia historia za watu wengine, unaona. Huenda kuna mtu alifanya kosa fulani na baadaye nawe ukishajua kwamba ile ilikuwa ni kosa na ikamgharimu, na wewe pia utajaribu kuepuka, maybe huwezi hujajua kama ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikiza historia fulani ya mama fulani akaelezea maisha aliyopitia. Kuna kipindi mume wake alimtaka kinyume na maumbile. Mama yule akakataa. Na ilipofika asubuhi alienda kwa mama mchungaji, yani bibi ya mtumishi, akamwelezea ili apate msaada, aone ni msaada gani anaweza kupata ili ndoa yake iendelee kuwa imara. Lakini yule mama mtumishi akamwambia, kama unataka ndoa yako iendelee imara, wewe kubali. Kubali, mkubali afanye vile anavyotaka, yani ampatie kinyume na maumbile. Halafu tutachukua siku kadhaa, tutafunga kwa ajili ya jambo hilo. My dear, baada ya kuwa ushafanya kosa, unajua kwamba ni kosa, alafu ndio uombe msamaha. Kwa nini tunamdhihaki Mungu? Kwa nini tunamjaribu Mungu? Mungu hajaribiwi. Kosa la kusudi halina msamaha, wala halina dhabihu itakayotakasa hilo kosa. Unapofanya kosa ukijua kwamba kabisa ninaiba hiki kitu cha huyu mtu ama ninafanya kitu fulani lakini Mungu hapendezwi, hilo kosa halina msamaha. Sahau kabisa kuhusu msamaha. Ikiwa watumishi wa Mungu wanashauri watu wafanye mambo kama haya, ni wapi wanatupeleka? Kwa sababu mtumishi wa Mungu ni mtumishi ambaye sisi ni kama kondoo. Sisi ni kondoo wake ambao amepewa na Mungu ili atuongoze, atuchunge, ahakikishe tunakula vizuri, ahakikishe tunaishi vizuri, ahakikishe hakuna roho ovu inatutesa, ili siku ya mwisho tuende mbinguni. Lakini ikiwa mtumishi wa Mungu anaongoza mtu hivi, je, huyo ni mtumishi wa Mungu? Ni wapi anatupeleka? Tuende katika kitabu cha Luka 6 mstari wa 39. Halafu nitaruka nisome 49. Twende. 30, Luka 6:39. Neno la Mungu linasema, kisha akawaambia mfano huu, je, kipofu anaweza kumwongoza kipofu mwenzake? Wote watatumbukia shimoni, sivyo? Ni kweli. Kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote watatumbukia ndani ya shimo, kwa sababu yule anayemwongoza mwenzake pia haoni. Sasa ikiwa mtumishi anamuongoza mwenzake kufanya mambo yanayomchukiza Mungu, wote wawili watatumbukia, kwa sababu ina maana yule mtumishi pia naye anafanya vile. Anasema ya kwamba hata kuna mwenzako alikuja na nikamshauri afanye hivyo na akakubali. Sasa hivi ndoa yake iko imara. Iko imara lakini kwa nguvu za giza. Iko imara lakini kwa sababu ya nguvu za shetani, si kwa nguvu za Mungu, kwa sababu alimsaliti Mungu tayari kwa kufanya yale mambo ambayo hayampendezi Mungu. Tusome 49 inasemaje? 49 inasema, kwa upande mwingine, yule anayesikia na hatendi ni kama mtu aliyejenga nyumba juu ya udongo bila msingi, mto ukapiga nyumba hiyo, nayo ikaporomoka mara moja na kuharibika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtumishi anayesoma neno la Mungu halafu analibadilisha vile anavyotaka yeye ili again wafuasi, ili again kila anachotaka, kwa sababu wengi sasa hivi wanafanya biashara. Watumishi wengi sasa hivi ni wale watumishi wanaofanya biashara, ni watumishi ambao wamevaa ngozi za kondoo nje, lakini ndani ni mbwa mwitu, yaani ni maagent wa shetani. Wengine wanajielewa, wengine hawajielewi. Lakini nikwambie kitu kimoja mpendwa, ikiwa wewe unampenda Mungu na hutaki kumwasi Mungu, basi unapokuwa na tatizo, kama hujapata msukumo wa kwamba mwambie mtumishi wako atakusaidia, nyamazia, kanyagia, piga goti lako wewe mwenyewe, mwambie Mungu direct, Baba, kwa nini hili? Mungu wangu, kwa nini hiki? Mungu ni Mungu mwenye kusikia. Na unapolia mbele za Mungu huku ukimwomba Mungu, hakika Mungu huwa anajibu kwa haraka sana. Mungu anasikia kilio cha mtu wake, cha watu wake. Kwa hivyo utakapojibwaga chini na kulia Na kumuuliza Mungu, kwa nini? Mungu nakuomba unisikie. Mungu atakusikia. Kama hujapata msukumo wa kwamba mwambie mtumishi wako, roho haija kusukuma ya kwamba kamwambie mtumishi wako, usimwambie, nyamaza. Kama Mungu amekusukuma, umesikia roho inakusisitiza mwambie mtumishi wako, hapo basi kuna usalama, kwa sababu Mungu amejua ile mtumishi wako atakusaidia kwa njia moja ama nyingine, atakuongoza vile anavyopenda yeye, anavyopenda yeye Mungu. Kwa hivyo tuwe makini sana na watumishi tunao waamini, wanaotuongoza. Wachungaji wale wanaotuongoza wengi ni umbwa mwitu, lakini wamevaa ngozi ya kondoo. Isaya 59 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Yehova si mfupi usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito lisiweze kusikia. Ikiwa Mungu sikio lake si zito, mwambie Mungu sikio lako si zito usiweze kusikia. Ninajua unanisikia, ninajua unanitazama, ninajua mkono wako una nguvu na unaweza kunisaidia. Baba, niokoe katika hii tabu, niondolee hili tatizo. Mungu hakika atakusaidia na atakujibu. Watumishi wengi sasa hivi wamejiita hawajaitwa. Watumishi wengi wamejiita hawajaitwa. Kwa hivyo tuwe makini na watumishi tunao waamini. Watumishi wale wanaotuongoza tuwe makini nao. Si kila anayesema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu tayari unamwamini. Si kila anayeshikilia Biblia na kusoma neno tayari unamwamini. Hata shetani anayejua Biblia mwanzo mpaka mwisho, A to Z. Shetani anayejua A to Z Bible. Na ndio maana kuna Biblia tayari zimeandikwa na shetani akaweka sign, zimeandikwa kule kuzimu na ziko duniani zinafanya kazi. Sana sana zinafanya kazi kwenye makanisa ya shetani. Na hizo Biblia kuzitambua ni lazima uwe na roho ya Mungu, ndipo utakapozitambua. Bila hivyo utaona tu ni Biblia ya kawaida, lakini zinanena tofauti. Lakini ukiangalia sehemu kubwa sana ni vile vile inavyoelezea kama Mungu, lakini upande mwingine katika ulimwengu wa roho ni tofauti. Kwa hivyo tuweni makini sana na tusimame na Mungu, na Mungu atatufunulia mambo mengi zaidi. Mbarikiwe sana na wapenda.